Naam, shukrani sana mtazamaji wa runinga ya MBCI na karibu sana kwenye kipindi Mwanga UONGOZINI, kipindi ambacho huangazia masuala mbalimbali ya uongozi katika nchi yetu ya Kenya na vile vile mujibu wako, wajibu wako na vile vile nafasi yako katika kuweza kuhakikisha uongozi bora na si ubora tu uongozi. Tukiangazia sekta mbalimbali katika kipindi hiki kama vile sekta ya elimu, sekta ya kilimo, sekta ya afya na vile vile sekta ya uchumi. Na siku ya leo mtazamaji, tutakuwa tukiangazia sekta ya kilimo, hususan kilimo cha majani chai katika nchi yetu ya Kenya na masuala mbalimbali ambayo yanawahusu wakulima katika sekta hii. Na kutusaidia sana kuweza kuangazia swala hili kwa kina zaidi, kwenye studio niko na Bwana Sudi Matara ambaye ni mkurugenzi wa wakfu wa KTDA. Karibu sana na shukrani sana kwa kuwa nasi kwenye kipindi Mwanga UONGOZINI.
Asante.
Naam. Leo kumbuka unajumuika nasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mtandao wa Facebook na Twitter kwa kuweza kuandika anwani Mwanga UONGOZINI, na moja kwa moja utakuwa unashirikishwa katika mdahalo wetu wa siku ya leo. Naam, shukrani sana Bwana Sudi Matara tena kwa kuweza kuungana nasi, na moja kwa moja tunapoanza tu, labda ni changamoto zipi ambazo zinawakumba wakulima wa majani chai katika nchi yetu ya Kenya?
Vile tumekuwa tukiona hata kwa runinga ni kwamba prices za majani chai zimekuwa zikienda chini. Ukiangalia kwa muda karibu sasa miaka 10, unapata ya kwamba prices zimekuwa tu pale pale ama zinashuka.
Naam.
Na wakati mwingine tunapata ni kwamba cost of production ziko juu. Na sasa ukiangalia upande mwingine unapata ya kwamba tunakuza majani chai zaidi ya wale ambao wanakunywa chai. So demand and supply.
Naam.
So pia hii inaleta shida pia. Na ukiangalia pia kwa wakulima wetu wako na small plots, small pieces of land. Ukiangalia mashamba karibu 75% wako na less than half an acre. 92% wako less than an acre. Kwa hivyo ukiangalia sasa, unajua uzalishaji wa chai inabidi, unajua mkikuja pamoja sasa kama vile tunafanya KTDA, ndio sasa wakulima huwa wanapata faida kwa sababu of economies of scale.
Naam.
Lakini sasa ukifanya kama wewe ni mkulima binafsi, labda utakuwa umepata hasara.
Naam. Naam, na baadaye tutakuwa tunazungumzia wakfu wa KTDA na vile ambavyo labda mnajihusisha na kuweza kutafuta labda baadhi ya suluhu ambazo zinakumba wakulima wa majani chai. Lakini vile vile unaweza kutupigia darubini kidogo, labda ni idadi gani ya Wakenya ambao wanajihusisha na kilimo cha majani chai?
Najua ya kwamba karibu kaunti 17 huwa zinakuza chai.
Naam.
Na ukiangalia chai as a single crop, tuna export 26% of the total exports for this country ni za chai peke yake. Tukiangalia mambo ya GDP, kwa karibu miaka 10 zile, ukiangalia zile economic surveys huwa zinasema karibu 4 to 7% of the GDP is contributed na ukulima wa chai. Na tukiangalia karibu 60% inatokana na wakulima wadogo wadogo. Ndio wanaelekeza ukulima nchi yetu. Kwa hivyo ukiangalia hata GDP basi utagundua kwamba wakulima wadogo wadogo wa chai ndio wanaendesha hiyo mambo ya 26%.
Naam. Naam.
Probably they control 70% of that 26% of the total exports for this country.
Hiyo ni asilimia muhimu sana. Ukiangalia wakulima hawa ambao wanahusika sana na kilimo hicho, je, unafikiria kwamba sasa kile kipato chao huwa kinakuja kwa njia gani? Huwa wanaona ya kwamba labda wameweza kunufaika, wameweza kufaidika na kuweza kufanya hicho kilimo?
Ukiangalia Wakulima wetu wale hasa wale wa KTDA kwa muda mrefu sisi huwa tumefanya karibu wako 650,000, wakulima 650,000 farmers, wale smallholder tea farmers. Na ukiangalia, ukienda hata saizi uangalie the tea growing zones, utaona at least the standards of living ziko better kuliko mahali pengine. Na sisi katika nao wakfu wa KTDA Foundation, ukiangalia tumeangalia zile challenges wakulima wetu kuwa nazo, zile nimetaja hapo ya kwamba unajua kama prices zinaenda chini na bado tunataka kuendelea na biashara zetu, sasa lazima tuangalie mambo ya uchumi, kwa sababu unajua wako na kile kipande kidogo. Lazima sasa uangalie ya kwamba sasa hawa wakulima tunawafundisha vipi waangalie other alternatives. Lakini kumbuka ya kwamba wakulima wetu sio pia, huwezi sema ni maskini, ni vile sometimes wana manage pesa zao, ile pesa wanapata.
Naam.
Wakati mwingine unapata wakati wa bonus, kama ushasikia, unasikia njia zote zinaelekea wapi? Kericho.
Kweli.
Na unapata pale watu wanapora ile pesa wamepata. So kwa hivyo sisi tuna mafundisho ya financial literacy ambayo tunawafundisha wakulima vile wanafaa wa manage zile resources wako nazo, vile wanaweza wekeza, saving culture. Alafu tena tunaangalia sasa vile record keeping, which is very important in any business. Tunawaambia sasa vile wanaweka record zao, kwa sababu hizo record zao sasa huwasaidia ili wafanye decisions mzuri katika maisha yao, sio biashara tu ya chai but holistically.
Sio biashara tu ya chai. Naam. Naam. Na hebu kidogo tupigie darubini swala hili la bei ya labda product hii ama bidhaa hii ya majani chai labda kuweza kushuka, vile ambavyo labda wakulima wanavyolipwa. Tatizo halali imekuwa nini?
Hasa unajua ukiangalia zile market sisi huwa tunaziita traditional markets. Traditional market zile sisi huwa nazo ni unajua ni kama Pakistan. Pakistan unajua sasa ndio soko kuu kabisa kwa chai ile ya KTDA kwanza, karibu 40%, asilimia 40 huenda Pakistan. Unakumbuka miaka miwili iliyopita their currency was devalued. Sasa ilishuka. Kwa hivyo unapata ya kwamba sasa ile ability ya wale kununua chai inakuwa ngumu. Sasa unajua sasa inafanya nini? Inashuka. Tumekuwa na vita katika nchi zingine kama Egypt. Unajua Egypt pia tulikuwa tunapeleka chai kwa wingi huko. Sudan tumekuwa na matatizo pale. Iraq, Iran iko na vikwazo kutoka US, na unajua chai inauzwa kwa dola. So wasipopata dola sasa unajua huwezi uzia mtu chai kwa sababu hawezi kulipa. So ukipata sasa hizo sasa pia zinatuletea shida.
Kumaanisha kwamba soko ya nje imekuwa na changamoto kubwa sana.
Soko imekuwa na changamoto, imeenda chini. Alafu sasa swala lingine ni la millennials. Millennials hawakunywi chai bwana. Wao wanataka kwenda kwa friji, wanachukua kinywaji basi.
Au naam.
So unapata sasa wale watu walikuwa wanapenda kunywa chai, unajua ni ile rika karibu miaka 40 kwenda juu.
Naam.
Sasa unapata sasa hatujaongeza market. Sasa shida ni market, ni ku expand ile market tuko nayo.
Naam.
Sasa tuanze kuangalia pande zingine kama Ulaya, tuanze kuangalia kwa sababu traditionally inakuanga ni Uingereza ndio wanakunywa chai yetu zaidi. Karibu unajua chai mingi ile ya Uingereza inatoka Kenya, na hiyo chai mingi hukuwa ya KTDA. Sasa ni kupanua masoko kutoka zile traditional markets tumekuwa nazo.
Naam, ambazo tulikuwa tumezoea.
Na hiyo unajua ni kazi inafaa ifanywe na serikali.
Tufanye kazi pamoja na serikali ndio tuweze kupanua, kwa sababu unajua za single organization sisi hatuwezi penetrate kwa market zile.
Na labda kutokana na hilo, kwa sababu kumekuwa na taarifa kwamba baadhi ya wakulima wa majani chai wamekoma kuendeleza kilimo hicho kutokana na hiyo athari, sijui imekuwa vipi?
Unajua ukiangalia labda miaka 10 iliyopita wakulima wetu wameongezeka marudufu. Ukiangalia sasa kila mwaka wakulima wetu wanaongezeka. Sasa unajua nimesikia hizo rumors, tunaweza ziita rumors ya kwamba wakulima wameacha kuchuna chai. Lakini ukiangalia si kweli, wakulima wetu bado tunazidi kuongezeka. Sasa tuko 650. Last year tulikuwa 630,000. Before ilikuwa 600. So kila mwaka tunaendelea kuongezeka na hata ekari pia zinaongezeka zile za kukuza majani chai. Kwa hivyo yule mtu anasema ya kwamba chai hailipi, I think ni upotovu tu kwangu, kwa sababu ukiangalia namba zinaendelea kuongezeka.
Ni upotovu. No.
Factory last year tulikuwa na factory karibu 68. Saizi tuko na karibu 71.
Wow.
Kwa sababu kuna wingi wa chai ya kusiaga.
Kweli. Na mtazamaji, tunataka tuchukue pumziko la muda mfupi. Kumbuka ni kwenye kipindi Mwanga UONGOZINI, na kwenye studio siku ya leo tunamshirikisha Bwana Sudi Matara ambaye ni mkurugenzi wakfu wa KTDA katika nchi yetu ya Kenya, tukiangazia changamoto na maslahi ya wakulima wa kilimo cha majani chai. Tunarejea na mengi zaidi baada ya pumziko la muda mfupi.